Amen.
Thank you.
Up for duty.
Thank you, Albert. Alfred. I was absolutely thrilled to hear you singing that last hymn,
Nilifurahishwa kuwasikia mkiimba wimbo wa mwisho,
because that's exactly where we need to be.
maana hapo ndio mahali tunastahili kuwa,
Completely surrendered to the Lord.
yaani tukiwa tumejisalimisha kikamilifu kwa Bwana.
That's what true freedom actually is.
Hivyo ndivyo uhuru wa kweli ulivyo.
And when we spoke about something just during the lunch break,
Tukaongea kitu kuhusiana wakati wa mapumziko wa mankuli mchana.
I was discussing the issue of money.
Nilikuwa nikiongea na mtu swala la fedha,
And I said to this brother,
nikamwambia huyu ndugu,
God cannot trust you with money if you're greedy.
Mungu hawezi kupa fedha kama wewe ni mchoyo, wewe una choyo.
If you make money your God,
Ukifanya fedha kuwa Mungu wako,
then he can't use you as a good steward to manage his money.
hawezi kukutumia kama msimamizi mzuri wa kusimamia fedha zake.
But if you realize that everything you have belongs to God,
Lakini ukigundua kama kila kitu ambacho uko nacho ni cha Mungu
and every day of your life is just a gift from God,
na kila siku ya maisha yako ni kipawa kutoka kwa Mungu, chochote anachokupatia
whatever he gives you, if you do it for his glory,
ukiyatenda kwa ajili ya utukufu wake,
then he can trust you with some resources.
anaweza kukupatia rasilimali.
But if you cling to the resources
Lakini ukizuia hizo rasilimali,
and you want to use them just for yourself,
wataka kuvitumia kwa ajili yako mwenyewe, hata kupatia.
he won't give you it. He wants you to be generous with his resources, including who he is.
Anataka uwe mkarimu na rasilimali zake
Tell everybody
na vile alivyoambia watu wote,
of this great Savior who sets us free
na huyu Mwokozi mkuu anayetuweka huru
from all the things that can bind people up.
kwa mambo yote ambayo anaweza akamfunga mtu.
And one of the biggest things is money.
Na mojawapo jambo kubwa huwa ni fedha.
The Bible says the man who desires to be rich pierces himself with many sorrows.
Biblia inasema mtu anayetamani kuwa tajiri huwa anajiumiza na kujichoma na maumivu mengi.
I'm not here to talk about money.
Siko hapa kuongea kuhusu fedha,
I'm here to talk about something far greater than money.
nitaongea kuhusu jambo la muhimu zaidi kuliko fedha.
You can't buy your way into the kingdom of God.
Hauwezi ukanunua njia yako ndani ya ufalme wa Mungu.
It says the rich man never has enough,
Na mtu tajiri huwa hana vya kutosha,
and money becomes his God.
na fedha hufanyika kuwa miungu kwake.
I have asked people in the last few days,
Nimeuliza watu siku chache zimepita,
what is the most important question in the world?
je, swali la muhimu zaidi duniani ni lipi?
The most important question.
Yaani swali la muhimu zaidi hapa duniani ni lipi?
Am I born again?
Je, nimezaliwa mara ya pili?
Do I have eternal life?
Je, mimi nina uzima wa milele?
How can we know that?
Unawezaje kujua hivyo?
So we are going to be looking at John chapter 3, verses 1 to 10.
Tutakuwa tunaangalia Yohana 3 mstari wa 1 hadi 10.
And as you're turning there, I want to say that we're going to examine this vital subject of salvation,
Unapofungua hapo, tutaenda kuangalia hili somo la muhimu la wokovu,
particularly the doctrine of regeneration or the new birth,
haswa somo la kuzaliwa mara ya pili.
because there is no sanctification without being born of the Holy Spirit.
Maana hakuna kutakaswa pasipo kuzaliwa na Roho Mtakatifu.
A man in times past said, a name by the Henry Scougal was his name.
Jamaa kwa jina Henry Scougal, ndio jina lake,
He called it the life of God in the soul of a man.
alisema ni uhai wa Mungu ndani ya roho ya mwanadamu.
So the new birth is a foundational doctrine which is absolutely fundamental
Kule kuzaliwa mara ya pili ni somo la msingi ambalo ni la muhimu sana
and absolutely necessary, since there is no heaven without the new heavenly birth.
na inahitajika sana kiasi ya kwamba hakuna mbingu pasipo kuzaliwa mara ya pili.
Just a little bit of a background for Mama and I.
Kwa ajili tu ya muktadha, kwa ajili ya mama na yeye,
If I haven't met you before, we're from Australia.
kama nimekutana na wewe hapo awali, sisi tumetoka Australia.
And to my knowledge, I never heard the term born-again Christian until I was 42 years old,
Yaani hakuwahi kusikia hilo neno Kristo aliyezaliwa mara ya pili mpaka alipotimia umri wa miaka 42.
which is probably more than anybody here in this room.
Na hiyo ni zaidi ya miaka watu wengi hapa katika hiki chumba.
When I was told, this friend of mine, this old friend came and told me he was born again.
Kuna rafiki yake aliyempitia akamwambia kwamba yeye amezaliwa mara ya pili.
And I asked him, what do you mean born again? What's that?
Akamuuliza, unamaanisha nini? Hiyo ni nini?
Well, that's exactly what Nicodemus said. What do you mean?
Na Nikodemo pia aliuliza, una maana gani?
Nicodemus said, what do you mean born again?
Nikodemo akamuuliza Yesu, unamaanisha nini kuzaliwa mara ya pili?
And I asked the same question.
Mimi nikauliza hivyo.
I was thinking, isn't being a born-again Christian just another way of saying you're a Christian?
Nilikuwa nikifikiria, je, kuzaliwa mara ya pili, je, si ni njia nyingine ya kusema wewe ni Mkristo?
So if you say you're a Christian,
Au ukisema wewe ni Mkristo, je, hiyo inamaanisha umezaliwa mara ya pili?
does that mean you're born again? Can you be born again and not know it?
Je, unaweza kuzaliwa mara ya pili na usijue?
Half the population in the US,
Nusu ya watu, ya idadi ya watu kule Marekani
they claimed at one time to be born again.
wanadai ya kwamba wamezaliwa mara ya pili mara moja,
But there was no difference between them and the rest of the population.
na hakuna tofauti kati yao na wale watu wengine wote.
I was brought up to believe that I was a Christian.
Mimi nilikuzwa kuamini ya kwamba mimi ni Mkristo.
I was a Presbyterian.
Mimi nilikuwa Mpresbitari,
And I was baptized and went to church more than anybody else in my family.
nilibatizwa, nilienda kanisani zaidi ya watu wengine wote katika jamii yangu,
But I definitely was not born again.
na sikuwa nimezaliwa mara ya pili.
So here's a question.
So swali ni hili:
Is everyone who claims to be born again,
je, kila mtu anayedai kuwa amezaliwa mara ya pili,
are they born again just because they say they're a Christian?
je, wao wamezaliwa mara ya pili tu kwa sababu wanasema wao ni Wakristo?
Does saying you're a Christian make you a Christian?
Je, kusema wewe ni Mkristo inakufanya wewe kuwa Mkristo?
What does calling yourself a Christian really mean?
Je, kujiita Mkristo ina maana gani?
In other words, who are the true Christians?
Je, kwa maneno mengine, je, Wakristo halisi ni watu wa aina gani?
Every politician in Kenya is a Christian according to what they say.
Yaani kila mwanasiasa hapa Kenya ni Mkristo kama vile wanavyodai.
Are they Christian?
Je, ni Wakristo?
Are they?
Je, ni Wakristo kweli?
So Jesus said that you must be born again.
Yesu akasema ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Another word for born again means born of God.
Neno lingine la kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa na Mungu.
So when he said you must be born again,
Aliposema ni lazima uzaliwe mara ya pili, labda uulize swali, kwa nini hiyo ni lazima?
you might ask the question, why is that necessary? Number two, what does it mean?
Na jambo la pili wajiuliza, ina maana gani?
Number three, do you need to be born again to be made holy and fit for heaven?
Jambo la tatu, je, unahitaji kuzaliwa mara ya pili kufanywa mtakatifu na kuwa tayari kwa ajili ya mbingu?
Number four, how does it happen?
Jambo la nne, inafanyika vipi?
Can we give birth to ourselves?
Swali la kufuatia, je, tunaweza tukajizaa wenyewe?
Number five, if you must be born of God,
La tano, kama ni lazima uzaliwe na Mungu,
can a priest or a bishop or a pastor make you born of God through some kind of ritual?
je, kuhani, askofu ama mchungaji ama mtu yeyote anaweza kukusababisha uzaliwe mara pili kupitia kwa tambiko fulani?
So if you have your Bibles, please turn to that familiar, well-known chapter, John chapter 3.
Kama na Biblia yako tafadhali fungua Yohana mlango wa 3.
And Alfred will read this out,
Nitasoma hiyo kuanzia mstari wa kwanza hadi 10.
verses 1 to 10.
Mstari wa kwanza hadi 10. Maandiko yanasoma hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabii, twajua kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika ni hali yake Kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Mstari wa 9, Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu?
So here, we see here in these verses, we have the clearest passage in all the Bible
Tunaona kwa mistari hii tuna mafungu ya maandiko kwa Biblia nzima
from the very words of Jesus Christ our Lord.
kutoka kwa maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo,
And he spoke about the vital importance of the new birth,
na akaongea kuhusu umuhimu wa huko kuzaliwa mara ya pili ama kuzaliwa mara ya pili.
of being born again. You'll notice in verses 3 to 8,
Utatambua mstari wa 3 hadi 8,
5 times in 5 verses,
mara 5 kwa mistari 5,
Jesus stresses the importance of the new birth.
anakazia umuhimu wa huko kuzaliwa mara ya pili.
And Nicodemus, by his response, doesn't have any idea what Jesus is talking about.
Na Nikodemo kwa mwitiko wake inaonyesha hana ufahamu wa kile ambacho Yesu anazungumzia.
He shows he's completely ignorant of his own spiritual deadness.
Yaani inaonyesha kwamba yeye haelewi kwamba amekufa kiroho.
But Nicodemus is not on his own when it comes to the multitudes with religious zeal.
Lakini Nikodemo hayuko peke yake, ikiashiria pana watu wengi ambao wana azma ya kidini.
There's multitudes in Kenya with religious zeal.
Yaani pana watu wengi hapa Kenya wakiwa na azma ama juhudi za kidini.
It doesn't matter whether you talk about the Orthodox
Haijalishi unaongea na dhehebu, mtu wa dhehebu gani, ama wa kanisa la Kirumi ama makanisa ya urongo,
or the Roman Catholics or the cults or even with the Pentecostals.
hata na Wapentekote,
They have religious zeal.
wana azma, wana juhudi ya kutaka kumjua Mungu,
But in many, if not most cases, there's no spiritual life or understanding of the new birth.
lakini wengi wao hawana uhai wa kiroho ama kuelewa kule kuzaliwa mara ya pili na maana gani.
What about the great apostle Paul, who was a Pharisee of Pharisees?
Yule Mtume Paulo ambaye alikuwa ni mfarisayo wa Mafarisayo,
He had great zeal for his religion,
yeye alikuwa na juhudi kwa ajili ya dini yake,
but he was ignorant of his true spiritual condition.
lakini hakujua hali yake ya kiroho.
He was killing and persecuting Christians, thinking that he was serving God.
Alikuwa akiwaua na kuwatesa Wakristo akidhani kuwa anamtumikia Mungu.
That was until Jesus Christ intervened in his life,
Hiyo ni mpaka wakati Yesu alipoingilia kati maishani mwake,
knocked him off his high horse and brought him to his knees.
akamgonga kwa farasi wake na akampeleka akamgonga magotini.
So you can be a pastor, an elder, or a deacon.
Unaweza kuwa mchungaji, mzee ama shemasi.
You can be a missionary gospel preacher like John Wesley or George Whitefield.
Unaweza kuwa mishonari, mhubiri kama John Wesley.
They were both members of what was called the Holy Club in Oxford.
Wote walikuwa washiriki wa hiyo klabu ambayo ilikuwa inaitwa Holy Club kule Oxford.
Or you can be a totally dedicated priest like Martin Luther.
Ama uwe kuhani ambaye amejipeana kama Martin Luther.
You can go through the waters of baptism.
Unaweza ukapitia maji ya ubatizo.
You can get serious with your religious rituals.
Unaweza ukafanya yale matakwa matambiko yako ya kidini.
You can make your vows to God, yet not be born again and still dead in your sins.
Unaweza ukapeana nadhiri zako kwa Mungu na usiwe umezaliwa mara pili, bado mfu katika dhambi zako.
You can believe in Jesus and fast yourself almost to death like Martin Luther or John Wesley,
Unaweza ukamwamini Yesu na ufunge hadi kufa kama hawa mabwana wawili Martin Luther na John Wesley,
and yet still be spiritually dead and on your way to hell.
na bado huo umekufa kiroho na uko barabarani kwenda motoni.
In other words, your religious zeal will not save you.
Kwa maneno mengine, ile azma yako ya kidini haitakuokoa.
If you have zeal, but it's not according to knowledge,
Ukiwa na juhudi pasipokuwa na ufahamu, wewe utaangamia.
you'll perish. In other words, when he says you must be born of God,
Aliposema lazima uzaliwe na Mungu,
it's not something you do.
sio kitu ambacho wewe unafanya.
There's no steps.
Hakuna hatua,
There's no how-tos.
hakuna jinsi ya,
No one can make themselves born again.
hakuna mtu anayeweza kujisababisha kuzaliwa mara ya pili.
For many people here we've met who were pastors, even coming here.
Pana watu wengi ambao tumekutana nao ambao ni wachungaji, ambao hata wengine wamekuja hapa.
Many others as well found out after going through this WTC course
Wengi wamegundua baada ya kupitia masomo haya ya Biblia
that they weren't born again.
kama hawakuwa Wakristo ama kuzaliwa mara ya pili.
I might be talking to some of you even here.
Labda naongea na baadhi yenu hapa.
You remember, you have a testimony of going through a big struggle.
Unakumbuka una ushuhuda wa kupitia mng'ang'ano mkubwa
before being truly born again,
kabla ya kuzaliwa mara ya pili,
after hearing the true gospel of grace.
baada ya kusikia injili ya kweli ya neema.
So these are the warnings that Jesus gives to of many who called him Lord.
Haya ni maneno ambayo Yesu anapeana kwa wale wengi wanaomuita Bwana.
We're very familiar with the verse. Many, many will say in that day, Lord, Lord.
Tunajua mstari ya kwamba wengi watasema siku hiyo, Bwana Bwana.
They prophesied in his name.
Walitoa unabii kwa jina lake,
They did signs and wonders in his name.
wakafanya ishara na maajabu kwa jina lake,
Yet they were deceived by a false man-made conversion.
na walikuwa wamedanganywa, wapotoshwa na injili ya wanadamu.
That's the reason for this message.
Na hiyo ndio sababu ya ujumbe huu.
It's the burden of my heart.
Huo ndio mzigo wa moyo wangu.
What about you?
Je, wewe ni nini?
Have you been born again?
Je, wewe umezaliwa mara ya pili?
You might be saying like Nicodemus, what do you mean born again? Explain to me what that means.
Labda unauliza kama Nikodemo, na maana gani kuzaliwa mara ya pili? Nielezee.
So as we pick up the narrative of the story that Jesus is speaking
Tunapoongea kuhusu hadithi ambayo Yesu ametueleza
in John chapter 3 verse 1,
katika Yohana 3 mstari wa kwanza,
there was a man of the Pharisees, his name was Nicodemus.
palikuwa mtu mfarisayo jina lake Nikodemo.
Nicodemus was a Pharisee.
Nikodemo alikuwa ni mfarisayo.
The word Pharisee means a separated one.
Hilo neno mfarisayo, mtu aliyetengwa,
He was part of the ruling elite.
alikuwa sehemu ya wale viongozi wa mafarisayo,
And the word Pharisees come to mean separatists because of the strict way of life.
na neno Farisayo linamaanisha watu waliotengwa kwa sababu ya vile ambavyo walijali sana kuitunza sheria kwa bidii.
So the Pharisees were very serious about their religious practices.
Mafarisayo walikuwa wanamaanisha sana kuhusiana na matendo yao ya kidini.
So when you're dealing with a Pharisee, you're not dealing with someone who took his beliefs lightly.
Unaposhughulika na mfarisayo, ushughulike na mtu ambaye alichukua imani yake kwa urahisi.
Jesus called them hypocrites,
Yesu akawaita wanafiki
play actors.
wanaojifanya,
He said, you're whitewashed tombs.
akasema ni makaburi ambayo yamepakwa chokaa.
In other words, they look good on the outside,
Kwa maana mengine wanaonekana wema kwa nje,
but inside they were full of corruption.
lakini ndani yao walikuwa wamejaa ufisadi.
So verse 1, Nicodemus was a ruling member of the Sanhedrin.
Kwa hivyo ile Nikodemo alikuwa ni mtawala wa ile kundi la wazee,
That's the 70 men who ruled over the nation of Israel at that time.
ni wale watu 70 waliotawala taifa la Israeli wakati huo.
And in verse 10, Jesus said to him, you are the teacher of Israel.
Mstari wa 10, Yesu akamwambia, wewe ni mwalimu wa Israeli.
He climbed to the top of the religious ladder.
Yeye alikuwa amepanda ile ngazi ya uongozi wa kidini,
He reached the apex of his religion.
akafika upeo wa dini yake.
He was the teacher of teachers.
Alikuwa ni mwalimu wa walimu,
He was among the most highly respected men in Israel.
alikuwa ni kati ya wale watu walioheshimika sana Israeli,
Yet he was completely lost and on his way to hell with all his religious credentials.
na hata hivyo alikuwa amepotea na hivyo vyeo vyake vyote vya kidini.
Notice it says in John chapter 3, verse 2,
Tambua inasema Yohana 3:2
this man came to Jesus by night,
ya kwamba Bwana alimjia Yesu usiku
and he said to him, Rabbi, we know that you've come from God as a teacher,
akamwambia, mwalimu, tunajua umetoka kutoka kwa Mungu kama mwalimu,
for no one's able to do these signs that you do unless God is with him.
na hakuna awezaye kufanya ishara unazozifanya Mungu asipokuwa naye.
So previously in chapter 2,
Mlango wa pili
verses 23 to 25,
mstari wa 23 hadi 25
it says in John chapter 2, 23 to 25, many people had superficially believed in Jesus.
inasema hivi, Yohana 2:23 hadi 25, ya kwamba watu wengi walimwamini Yesu juu juu,
They were just like the rest of the Passover crowd.
walikuwa ni kama wale watu wengine.
Nicodemus accepted the miracles that Jesus did as being from God,
Nikodemo alikubali ya kwamba ile miujiza Yesu aliyoifanya imetoka kwa Mungu,
but he was just as blind as the rest.
lakini alikuwa kipofu tu kama wale watu wengine.
But he addresses Jesus respectfully by calling him Rabbi.
Lakini anamjia Yesu kwa heshima akimuita mwalimu.
He says, Rabbi, we know that you're a teacher from God.
Anasema tunajua kama ni mwalimu umetoka kwa Mungu.
Notice how he shields himself from any commitment by not saying, I know.
Kumbuka, anajizuia kutosema kwamba mimi najua, lakini anasema kwa ujumla tunajua.
So he keeps a safe distance between him and Jesus.
Yeye anaweka usalama, nafasi, mwanya kati yake na Yesu.
Nicodemus came at night.
Nikodemo alimwendea Yesu usiku,
presumably to avoid any embarrassing attention
labda hakutaka kujulikana ama kuonekana na watu,
or maybe some possible criticism he might get from his fellow Pharisees.
ama ataweza kukosolewa na Mafarisayo wenzake ya kwamba ameenda kuuliza maswali.
These people were already hostile to Jesus and beginning to actively oppose Jesus.
Hao watu tayari walikuwa ni wakali kwa Yesu na walikuwa wameanza kumpinga waziwazi,
But Jesus knows all men,
lakini Yesu anajua watu wote
and he could see exactly what's on Nicodemus' mind.
na aliweza kuona kile kilichokuwa ndani ya akili ya Nikodemo.
Jesus could see what he was thinking.
Yesu angeliona aliyokuwa akiwaza,
Jesus read him like a book, and he answers a question that Nicodemus never even asked.
na Yesu alimsoma kama kitabu na akajibu swali ambalo hata Nikodemo mwenyewe hakuuliza.
Why did Jesus do that?
Kwa nini Yesu alifanya hivyo?
Because Jesus sees Nicodemus' real need as well as your real need.
Ni kwa sababu Yesu anaona hitaji halisi la Nikodemo na hata hitaji lako halisi.
So he says to us here today,
Na atuambia hapa leo mara tano,
5 times, you must be born again.
ni lazima uzaliwe mara ya pili.
In other words, he says, verily, verily, or truly, truly.
Anasema kwa amini amini.
In other words, this underscores what he was about to say was of the highest importance.
Hiyo kurudia neno kwa kurudia neno amini amini inaashiria umuhimu wa yale ambayo alikuwa karibu kusema.
So verse 3, truly, truly, I say to you, and all of us,
Mstari wa 3, amini amini nawaambieni,
unless one is born again,
mtu asipozaliwa mara ya pili
he cannot see the kingdom of God.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
So Jesus is declaring the urgent necessity of being born again.
Yesu anaelezea ule umuhimu ama ulazima wa kuzaliwa mara ya pili.
And now we know why we must be born again.
Sasa unajua kwa nini lazima tuzaliwe mara ya pili?
Verse 3, we must be born again because we cannot see the kingdom of God.
Mstari wa 3, lazima tuzaliwe mara ya pili kwa sababu hatuwezi kuona ufalme wa Mungu.
And again in verse 5, we must be born again because we cannot enter the kingdom of God.
Mstari wa 5, lazima tuzaliwe mara ya pili kwa sababu hatuwezi kuingia ufalme wa mbinguni.
He doesn't say you may not see or you may not enter.
Hasemi huenda usione ama huenda usiingie.
He says that you cannot see and you cannot enter unless
Asema huwezi kuona na huwezi kuingia
you're born of God.
usipozaliwa na Mungu.
This is what is called a necessary, irreducible condition.
Na kwamba hii ni masharti ambayo hawezi kupunguka,
A necessary, irreducible condition.
ni masharti ambayo ni ya lazima.
Why is it necessary to be born again?
Kwa nini ni ya lazima kuzaliwa mara ya pili?
Because all people, religious or otherwise, are spiritually dead
Maana watu wote wawe ni wa kidini ama watu wa aina yote ile, wao wamekufa kiroho
and spiritually blind.
na wao ni vipofu.
There are no degrees of deadness.
Yaani hakuna viwango vya kufa.
You can't be 50% dead.
Hauwezi kuwa 50% mfu,
You can't be 90% dead
hauwezi kuwa umekufa 90% ama 10% hai.
and 10% alive. When you're dead, you're 100% dead.
Ukiwa umekufa uko 100%, 100.
So we fail to realize God sees and judges our hearts.
Tunasahau kuelewa kwamba Mungu anaona na anahukumu mioyo yetu.
And Scripture says, for out of the heart comes evil thoughts.
Maana maandiko yanasema kutoka moyoni huja mawazo mabaya.
Mark 7:21.
Hiyo Marko 7:21.
So we are spiritually blind,
Kwa hivyo sisi ni vipofu wa kiroho, na kama tumepotoka kiroho
spiritually depraved, and totally corrupted like Nicodemus.
na tumechafuliwa na dhambi kama Nikodemo.
Before salvation, we might be whitewashed tombs, but corrupt on the inside.
Kabla wokovu sisi ni makaburi yaliyopakwa chokaa nyeupe, lakini ndani tumeoza.
In the book of Isaiah, chapter 6, Isaiah the prophet, when he met or saw the living God,
Kitabu cha Isaya mlango wa 6, Isaya nabii alipomwona Mungu aliye hai
he said, woe is me, for my eyes have seen the Lord.
asema, ole wangu, maana macho yangu yamemwona Bwana.
This is a natural reaction if you meet God.
Huu ni mwitiko wa kawaida unapokutana na Mungu.
If you see God,
Ukimwona Mungu
you'll see how wretched you are,
utaona hali yako halisi
and you'll cry out for mercy.
na utatafuta rehema.
There's no room for human pride in the presence of a holy God.
Hakuna nafasi kwa ajili ya kiburi ya kibinadamu mbele za Mungu mtakatifu.
And we heard yesterday from Eli,
Na tulisikia jana kutoka kwa Eli,
even the angels who are sinless, they hide their face from God.
hata wale malaika ambao hawajatenda dhambi huficha nyuso zao wasimwangalie Mungu.
Could you imagine what would happen if Jesus walked in here today?
Je, unaweza kuwaza atakayotendeka kama Yesu angeliingia hapa leo?
If Jesus walked in here, the risen Christ,
Kama Yesu aliyefufuka akiingia hapa ndani,
would you want to get up and shake his hand?
je, utaamka kumsalimia?
Do you think you'd do that?
Unafikiri unafanya hivyo?
Or would you be on your face?
Ama utakuwa umeanguka kifudifudi?
Remember what happened to the Apostle Paul? John, the Apostle John, sorry.
Kumbuka aliyotendekea mtume Yohana katika kitabu cha Ufunuo.
He was in the Spirit on the Lord's day, the book of Revelation.
Alikuwa katika roho siku ya Bwana, kitabu cha Ufunuo.
And he heard a noise behind him like thunder.
Akasikia sauti nyuma yake kama maji mengi.
And he turned round to see where the noise was coming from.
Akageuka kuangalia hiyo kelele zatoka wapi, na akazirai.
And he fainted. He fainted.
Alizirai.
What happened?
Nini kilifanyika?
He met the risen Christ.
Alikutana na Yesu aliyefufuka.
And Jesus had to say to him,
Yesu akamwambia, mwambie, sema usiogope.
don't be afraid. Maybe he'll have to say that to us too.
Labda atatuambia hivyo pia sisi.
The fear of God is the beginning of wisdom.
Hofu ya Mungu ndio mwanzo wa hekima.
So if you see God,
Ukimwona Mungu
you'll find it hard to dwell in the presence of God unless you're born again.
utapata ni ngumu wewe kukaa uweponi mwa Mungu.
Number two, we cannot see God.
Jambo la pili, hatuwezi kumuona Mungu,
We cannot see the kingdom of God
hatuwezi kuona ufalme wa Mungu
because of the spiritual condition of our hearts.
kwa sababu ya hali ya mioyo yetu.
Jeremiah 17:9,
Yeremia 17:9,
it says, the human heart is deceitful above all things and desperately wicked.
kwa moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kupita vitu vyote na una uovu wa kupindukia.
We could open that up, that scripture,
Unaweza ukafungua hayo maandiko
and what we would discover
na kile ambacho utagundua
is that we have lying hearts,
kama na mioyo ya urongo,
deceitful, not only others, but deceive ourselves.
mioyo danganyifu ambayo inatudanganya sisi wenyewe na ni hatari.
It's very dangerous. Also, it says that wicked means something. Wicked means something.
Hilo neno uovu ina maana yake,
It's not just a religious term.
sio tu neno la kidini.
If I asked most people here what the word wicked means, they couldn't tell me.
Nikiwauliza watu wengi hilo neno muovu ina maana gani, hawezi kuniambia.
They just think it means doing something bad.
Wanafikiria tu ni kufanya kitu ambacho ni cha makosa.
It means far more than that.
Ina maana zaidi ya hiyo,
It means that we're lawbreakers.
inamaanisha sisi ni wavunjaji sheria.
In other words, criminals.
Kwa maneno mengine, sisi ni wahalifu.
That's true of every human,
Hiyo ni kweli kwa kila mwanadamu,
because every human's born with the same kind of heart.
maana kila mwanadamu amezaliwa na moyo wa dhambi.
So you can't see your own spiritual condition.
Huwezi ukaona hali yako ya kiroho
It says desperately wicked.
ambayo ni ina maovu, uovu kupindukia,
And then it says, who can know it?
na inauliza nani awezaye kujua?
So you can't see the spiritual nature of salvation, your need of it.
Huwezi kuona ile hali ya kiroho ya wokovu ambayo unahitaji,
So you can't see your need of salvation,
na huwezi kuona hitaji lako la wokovu,
and you might settle just for a bit of a ritual on a Sunday morning.
na unaweza ukafanya tu matambiko ya Jumapili asubuhi,
But what we need is a recreative miracle.
na kile ambacho tunahitaji ni muujiza wa kuumbwa upya.
Ezekiel 36, verses 25 to 27.
Ezekieli 36:25 hadi 27.
Here's 5 I wills.
Hapo pana nitaa tano. Mungu akisema mimi, Mungu
God says, I will sprinkle clean water on you and you shall be clean.
anasema nitawanyunyizia maji masafi nanyi mtakuwa wasafi,
I will cleanse you from all your filthiness and from all your idols.
nitawatakaza kutokana na uchafu wenu na sanamu zenu zote.
That's a God substitute. An idol's a God substitute.
Huyo sanamu ni mbadala badala ya Mungu.
And I'll give you a new heart and put a new spirit within you.
Nitawapatieni moyo mpya na kuweka ndani yenu roho mpya.
And I will take the heart of stone out of you, of your flesh,
Nitaondoa roho moyo wa jiwe ndani yenu, nami nitawapatia moyo wa nyama.
and I'll give you a heart of flesh. And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes.
Nami nitaweka roho wangu ndani yenu na kuwasababisha mkatembee kwa njia zangu,
And you'll keep my judgments and do them.
nanyi mtazitunza sheria zangu na kuzitenda.
This is why we need a new heart.
Hii ndio sababu nahitaji moyo mpya,
Because by nature we have a heart of stone.
maana kiasilia sisi tuna moyo wa jiwe.
What are the characteristics of stone?
Je, jiwe ni kitu aina gani?
If you have a heart of stone,
Ukiwa na moyo wa jiwe,
there's no love in a piece of stone.
hakuna uororo ama upendo kwa jiwe.
A piece of stone, by its nature, is cold
Yaani jiwe kwa asili yake liko baridi na ni gumu.
and hard. So we can neither love God or delight in the things of God if we have a heart of stone.
Hatuwezi kumpenda Mungu ama kufurahia mambo ya Mungu tukiwa na moyo wa jiwe.
And number two, your desires for the things of the world.
Matamanio yako ni kwa ajili ya mambo ya dunia.
It says wherever your treasure is, that's where your heart will be.
Sasa mahali palipo na hazina yako, hapo ndipo moyo wako ulipo.
Did you get that?
Je, ulipata hiyo?
Wherever your treasure is,
Mahali hazina yako ilipo,
that's where your heart will be.
hapo ndipo moyo wako utakapokuwa.
Ask yourself the question, what do you treasure most in life?
Jiulize swali, ni nini ambacho unadhamini sana katika maisha?
Before my conversion,
Kabla mimi kuokolewa,
I was born again in 1987.
nilizaliwa mara ya pili mwaka wa 87.
Before my conversion, God was never in my thoughts.
Kabla ya kuzaliwa mara ya pili, Mungu hakuwa mawazoni mwangu.
I was dead to the things of God.
Mimi nilikuwa mfu kwa mambo ya Mungu.
I suppressed any thoughts of my religious past,
Yaani nilikataa mawazo yote ya hali yangu ya udini
and I spent my life chasing money.
na nikatumia maisha yangu nikifukuzana na fedha.
I used to project forward 10 years, 15 years, 20 years.
Yaani alikuwa akipanga miaka 10, 15 mbele.
And I would work out how much money I would have in 10 years or 20 years.
Na yeye alikuwa anafanya kazi ya kupiga mahesabu, miaka 10 ijayo nitakuwa na pesa ngapi?
Money was one of my gods.
Yaani fedha ilikuwa ni mojawapo ya miungu yangu.
In 1 Corinthians chapter 2, verse 14,
Wakorintho wa pili, wa kwanza 2:14
speaking about the natural man,
inaongea kuhusu mtu wa mwilini.
when you're not born again,
Kama hujazaliwa mara ya pili,
you cannot receive the things of the Spirit of God
hauwezi ukapokea mambo ya Roho wa Mungu,
because they're foolishness to you, and neither can you know them.
maana ni upumbavu kwako na huwezi ukavijua.
In other words, when we talk about foolishness,
Kwa maneno mengine, unapoongea kuhusu upumbavu,
if you were in the West,
ukiwa kule Marekani,
especially in a place where we come from, Australia,
haswa kule mahali tumetoka Australia,
very few people believe in God.
watu wachache sana wanamwamini Mungu
In fact, even less people believe in Jesus Christ.
na watu wachache zaidi wanamwamini Yesu Kristo.
I was one of them.
Mimi nilikuwa mmoja wao,
I never believed in God.
sikuwa namwamini Mungu.
I was as blind as anyone here in this passage.
Yaani nilikuwa kipofu kama watu hao wanaoelezewa.
I was completely foolish, stupid, because I was dead to the things of God.
Nilikuwa mpumbavu, nilikuwa mjinga, bali nilikuwa mfu kwa mambo ya Mungu.
But you can be religious and still dead to the things of God.
Na unaweza kawa ni mdini, mtu wa kanisani, lakini bado wewe ni mfu kwa mambo ya Mungu.
And that's why it's quite dangerous sometimes to be a church person,
Maana wakati mwingine, sababu ni hatari wakati mwingine kuwa tu mtu wa kanisa,
because you just assume that you went to church, that makes you a Christian.
maana unadhania tu kwamba kwenda kanisani inakufanya wewe kuwa Mkristo.
So if you're not born again, you can't see the spiritual nature of God's law.
Kwa hivyo kama hujazaliwa mara pili, huwezi kuona ile asilia ya rohoni ya sheria ya Mungu.
We heard about the severity of God's law yesterday and also the curse of God's law.
Tumesikia kuhusu ukali na laana sheria ya Mungu.
So when we talk about the spiritual nature of God's law,
Tunapoongea kuhusu hali ya rohoni ya sheria za Mungu,
the Lord Jesus Christ opens it up in Matthew chapter 5,
Bwana Yesu Kristo anaeleza katika Mathayo mlango wa 5,
and he speaks about every secret thought, every idle word, every desire,
anaongea kila wazo la siri, kila neno la kusemwa ovyo,
every proud or lustful thought is sin.
kila tamaa mbaya ni dhambi.
Everything is recorded for the day of judgment when everything will be revealed.
Kila kitu kimenakiliwa ile kwa ajili ya siku ya hukumu, wakati mambo yote yatakapofunuliwa.
So unless you're born again, you can't see the spiritual nature of sin.
Usipozaliwa mara pili, huwezi ukaona dhambi kama jinsi ilivyo.
So you can't see the spiritual nature of God's law, you can't see the spiritual nature of sin.
Huwezi ukaona asilia ya rohoni ya sheria ya Mungu na asilia ya dhambi kama ilivyo.
Oftentimes when I'm speaking to people that are not born again,
Mara nyingi ninapoongea na watu ambao hawajaokoka,
and I ask them if they are keeping God's law,
na nawauliza, je, kama wanaitunza sheria ya Mungu?
Because the Bible says, by the law is the knowledge of sin,
Maana Biblia inasema ni kwa torati ufahamu wa dhambi,
so that every mouth may be stopped
ili kwamba kila kinywa kifumbwe
and the whole world held guilty before God.
na ulimwengu wote ushikwe kuwa na hatia mbele za Mungu.
So we need to see our condition or our position
Tunastahili kuona hali yetu na nafasi yetu na kujiuliza swali.
and ask ourselves a question. And when I take people through an examination, a self-examination,
Nikipitisha watu katika mtihani ya kujidadisi,
and ask them if they're ready for the day of judgment,
nikiwauliza kama wako tayari kwa ajili ya siku ya hukumu,
that must be one of the most important questions you can ask someone.
hiyo ndio swali mojawapo ya maswali ya muhimu unaweza kuuliza mtu,
And I would ask you that same question right now.
na nitawauliza hilo swali hapa.
If you were to know that God has recorded every secret thought, every idle word, every desire, every proud, lustful thought that's been recorded, and you're going to meet God on the day of judgment,
Kama ungelijua kwamba kila wazo, kila neno, kila tamaa, kila hali ya kiburi iliyoko moyoni mwako imenakiliwa na utakutana na Mungu siku ya hukumu,
what you would say to me is this: how can I get rid of my bad record?
kile utaniambia ni hii: nitawezaje kuondoa hiyo nakala yangu mbaya?
Amen?
Amina.
How do you get rid of your bad record?
Je, utaondoaje hayo mawazo mabaya, matendo na maneno yako mabaya ambayo yamenakiliwa?
That's the good news of the gospel.
Hizo ndizo habari njema za Injili.
So this is the application that we're speaking about here.
Haya ndio matumizi ya haya maneno.
And as we say, we need to be born again so we can see the spiritual nature of sin.
Ndio maana tunasema tunahitaji kuzaliwa mara ya pili kuona asilia ya dhambi kama ilivyo.
And people that are not born again, everything they do is external.
Na watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, kila kitu wanachofanya ni cha nje, wanafanya mambo,
They do things. They dress up, like if you take religion, for example,
yaani wanavaa kama vile dini yao inavyodai.
the higher you go up the religious tree,
Yaani unapopanda ule mti wa kidini
the more religious outfits they wear.
na unavaa mavazi mengi zaidi.
They might wear an ermine robe or might wear a crown.
Wanaweza kavaa kilemba ama wavae vazi kama kanzu.
So the higher you go, the more fancy outfits they wear.
Yaani unapokuwa na cheo kubwa zaidi katika haya madhehebu, ndiyo mavazi yako pia yanakuwa kipekee pekee.
For example, the cardinals of the Roman Catholic system,
Kwa mfano, wale makardinali wa kanisa la Kirumi,
they are separated between different colors,
yaani hao makardinali wakijipanga, zile rangi ziko tofauti tofauti kujua kuashiria vyeo vyao,
demonstrating their position.
yaani zikiashiria vyeo, nafasi zao.
So it's a hierarchy.
Kwa hivyo ni hali ya uongozi kuonyesha nani mkubwa, nani anamfuata yupi,
And they have big titles and big crowns that they wear.
na wana vyeo vikubwa vikubwa na mataji makubwa,
Like they might have a fancy title like Your Holiness.
wana vyeo kama
Your Holiness.
wengine wanaitwa mtakatifu, mtakatifu, wanaitana mtakatifu, mwanadamu anaitwa mtakatifu.
Imagine calling a human being Your Holiness
Wewe waza kumuita kama mwanadamu mtakatifu, kama vile Aga Khan anaitwa Your Holiness, sio?
and bowing down and kissing his feet.
Mnajua hivyo? Na unaweza kusujudu na kubusu mguu wake.
There are three popes who called themselves the Great whatever.
Pana mapapa watatu ambao walijiita,
And they have a triple crown.
alafu yale mataji vile vilemba wanavyovivaa karibu vitatu vikubwa.
So titles is very much a symptom of spiritual darkness.
Kwa hivyo hivi vyeo kujumuika kwa jumulishwa kwa hivi vyeo ni ishara ya giza la kiroho.
They're spiritually blind and spiritually dead.
Yaani wao ni vipofu kiroho na wamekufa kiroho,
And they can only delight in external pomp and pageantry.
na wanafurahia tu hayo maonyesho, hayo marembo ya nje.
They can't delight in the glory of God in Jesus Christ.
Hawawezi wakafurahia utukufu wa Mungu ndani ya Yesu Kristo.
The Bible tells us, for it's God who commanded light to shine out of darkness,
Biblia inatuambia ni Mungu aliyeamrisha mwanga ukaweze kung'aa kutoka gizani,
who has shone in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God In the face of Jesus Christ.
ambaye ameng'aa mioyoni mwetu, Kupeana mwanga wa ufahamu wa Mungu katika sura ya Yesu Kristo.
Has that happened to you?
Je, hayo yamekutendekea wewe?
God has to command light to shine in your sin-darkened heart
Mungu lazima amrishe mwangaza katika moyo wako wa giza
to make you appreciate the glory of God in Christ Jesus.
kukusababisha kufurahia utukufu wa Kristo Yesu.
Christ Jesus, the suffering servant.
Kristo Yesu yule mtumishi aliyeteseka.
It takes a creative miracle comparative to the creation of the world in Genesis 1:3.
Inagharimu muujiza wa uumbaji ikilinganishwa na yaliyotendeka katika Mwanzo.
So to summarize, the universal indictment of all men and women by nature.
Kwa hiyo kumalizia, yaani shutuma ya wanadamu wote na wanawake kwa kiasilia, wote wamefanya dhambi
All have sinned and fallen short of the glory of God.
na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
As it's written, there's none righteous, not one.
Kama ilivyoandikwa, hakuna mwenye haki hata mmoja.
Romans 3:11, there's none who understands, none who seeks after God.
Warumi 3:11, hakuna anayefahamu, hakuna anayemtafuta Mungu.
By nature, no one seeks after God.
Kiasilia hakuna anayemtafuta Mungu.
John chapter 3, verse 19.
Yohana 3:19
It says, we love the dark and hate the light.
asema tunapenda giza na kuchukia mwangaza.
In other words, we love what God hates and hate what God loves.
Tunapenda kile ambacho Mungu anachukia na tunachukia kile ambacho Mungu anapenda.
So in Romans chapter 1, verse 18,
Warumi 1:18,
it tells us that men suppress the truth about God with all their ability.
watu wanadamu wanakataa kweli kumuhusu Mungu na jitihada zao zote.
Ephesians chapter 2, verse 1 to 3.
Waefeso 2:1-3,
We're born dead in trespasses and sins,
tumezaliwa tukiwa wafu katika dhambi na makosa yetu,
walking according to the tastes and the appetites of this world.
tukitembea kulingana na tamaa na tamaa za dunia hii,
And we're spiritually blinded by the prince of the power of the air who works in the sons of disobedience.
na tumepofushwa na mkuu wa giza ambaye anafanya kazi katika wana wa kuasi.
So we are the prodigals living in the pigsty of the world and loving it,
Ila sisi ni wana wapotevu, tunaishi katika hori ya nguruwe na kupenda uchafu wake,
or we're the religious elder brother,
ama sisi ni wale watu wa dini ambao wanaashiriwa na yule ndugu mkubwa,
the religious self-righteous elder brother,
yule ndugu mkubwa aliyekuwa na dini ya kibinafsi ambaye hakumpenda Mungu,
who had no love for God. He secretly hated and despised God, just like the rest.
alimchukia Mungu kama wale wengine.
He's just working for God because he doesn't want to go to hell.
Yeye anamfanyia Mungu kazi kwa sababu anakwenda jehanamu.
We can't make ourselves alive.
Hatuwezi kujifanya kuwa hai,
You can't make yourself born again. We are walking corpses.
hatuwezi tukajizaa mara ya pili. Sisi ni wafu wanaotembea.
So an accurate definition of religion is like trying to put warm clothes on a corpse.
Na maelezo ya mazuri kuhusiana na dini ni kama kuvalisha maiti nguo,
Even if you put the corpse next to the fire and warm it up,
na kama utavalisha maiti nguo kando na moto ili apate joto,
if you warm up a corpse,
kama utaweka maiti karibu na moto apate joto, bado ni maiti tu.
it's still a corpse. That's what all religion really is. It's just exactly like that.
Hivyo na dini zote ziko hivyo.
All religion is like trying to warm up a corpse.
Yaani madhehebu, ile mikakati na taratibu ya madhehebu ni kama kupatia joto maiti.
It's called dressing up the old man.
Inaitwa kuvalisha yule mtu wa zamani mavazi, na Mungu anachukia hiyo.
And God hates it. Religion is all external.
Madhehebu ni mambo wanazingatia mambo ya nje,
It's all dressed up to impress and to put on a show.
yaani yote yamekusudiwa kuvutia watu na kuonyesha, kuwa na maonyesho.
True Christianity is from the inside out.
Ukristo halisi ama wa kweli ni kutoka ndani,
And you must start with a new heart,
na lazima ianze na moyo mpya
which produces new godly desires and attitude.
ambayo inakupatia nia na tamanio ambazo ni mpya,
That's the work of the Holy Spirit.
na hiyo ni kazi ambayo ni ya Roho Mtakatifu pekee.
So getting back to what is the new birth?
Kurudia lile swali, je, kuzaliwa mara ya pili ni inaonekana vipi?
What does it look like?
What is not?
Je, kuzaliwa mara pili si nini?
It doesn't begin with you.
Haianzi na wewe, si ubatizo,
It's not your baptism. It's not trying to clean yourself up and become a church member.
sio kujaribu kujisafisha kuwa mshirika wa kanisa,
And it's not your commitment to get serious with God.
na sio kujipeana kwako kumaanisha na Mungu.
You cannot create the miracle of the new birth.
Huwezi kuumba ule muujiza wa kuzaliwa mara ya pili.
That's putting things the wrong way around.
Hiyo ni kupanga mambo kwa njia ya makosa.
Baptism follows the new birth. It does not create it.
Yaani ubatizo unafuata baada ya kuzaliwa mara ya pili, haifanyi mtu, haisababishi mtu kuzaliwa mara ya pili.
And if you're born again, you will become a church member of the invisible church.
Na kama umezaliwa mara ya pili utakuwa mshiriki wa ile kanisa lisiloonekana.
So these things like baptism and church membership,
Mambo haya kama ubatizo na kufanyika ushirika,
these come after you're born again.
mambo hayo huja baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili.
They might be outward visible signs, but they're not the reality.
Yaani ishara za kiinje, lakini sio mambo yaliyo halisi.
Again, as we look at verse 3 of chapter 3,
Ukiangalia mstari wa 3 wa mlango wa 3,
we ask the question, what is the new birth?
tunajiuliza swali, je, huku kuzaliwa mara ya pili nini?
I've got 8 points.
Nina alama 8.
What is the new birth? Number 1, write these down.
Je, kuzaliwa mara ya pili ni nini? Kwanza andika haya chini.
The new birth is a heavenly birth.
Yaani kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kutoka mbinguni.
It's a heavenly birth.
Ni kuzaliwa kutoka mbinguni.
Jesus said, truly, truly, I say to you, unless you are born again, the word born again means born from above.
Yesu akasema, amini amini nawaambia, usipozaliwa mara ya pili. Neno kuzaliwa mara ya pili inamaanisha kuzaliwa kutoka juu.
That's the primary meaning. It's been, unless you're born of God or born from above.
Yaani kuzaliwa kutoka juu ama kuzaliwa na Mungu.
That's exactly how the word is used in verse 31 of the same chapter.
Na hivyo ndivyo hilo neno limetumika mstari wa 31 wa huo mlango.
It says, he who comes from above is above all.
Sema anayetoka juu yu juu ya yote.
So what Jesus is saying here, and it also means again, which is a second meaning of the word, it says, what Jesus is saying is the second birth is a birth from above, number one.
Ila kile ambacho Yesu anasema hapa na inamaanisha kule kuzaliwa mara pili ni kuzaliwa kutoka juu.
So it's a supernatural eternal life of God. It's the life of God in the soul of a man,
Ni uhai wa Mungu ndani ya nafsi ya mwanadamu,
born of God, an offspring of God.
yaani kuzaliwa na Mungu. Wewe ni uzao wa Mungu.
Hebrews chapter 3, verse 1.
Waebrania 3:1.
Therefore, holy brethren,
Kwa hivyo wandugu watakatifu,
partakers of the heavenly calling,
washiriki wa mwito wa mbinguni,
called to be saints.
mmeitwa kuwa watakatifu.
This is Romans chapter 1, verses 6 and 7.
Warumi 1:6-7.
Among whom you also are the called of Jesus Christ.
Kati ya wale ambao mmeitwa na Yesu Kristo.
This is the effectual call.
Huu ni ule mwito wa nguvu,
And with that effectual call comes the power of God
na huo mwito huja ufuatiwa na nguvu za Mungu
that raises the dead,
ambao hufufua wafu,
that enables you to hear.
ambayo inakuwezesha wewe kusikia.
Secondly, then, it's a miraculous birth.
Kwa upili ni kuzaliwa kwa kimiujiza.
You're given a new holy mind and a new heart and a new will.
Unapewa moyo mpya na hiari mpya.
Number three, it's a monergistic birth.
Jambo la tatu, yaani ni kuzaliwa ni kazi ya Mungu pekee.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
It means that God alone recreates you. He doesn't need any help.
Inamaanisha ni Mungu peke yake anayefanya hiyo kazi, hahitaji msaada.
Monergistic means He made you alive.
Hii inamaanisha hiyo monergistic inamaanisha ni kazi ya Mungu pekee, yeye ndiye anayekufanya kuwa hai,
That was not the result of your decision
sio kwa sababu ya maamuzi yako
or your cooperation,
ama wewe kushirikiana,
since you are dead.
kwa sababu wewe ni mfu.
So this new or monergistic birth, it doesn't come from within us.
Na hizi habari huku kuzaliwa kwa Mungu hakutoki ndani yetu
It doesn't arise from what's around us.
na haisababishi na kile ambacho kimetuzunguka.
It's not the result of any church, any ministry, any denomination, any preacher, any evangelist.
Sio matukio ya kanisa lolote, huduma yote ama uinjilisti wote,
It's none of them. It comes from above.
inatoka juu,
It's a heavenly birth.
ni kuzaliwa kutoka mbinguni.
And no one can initiate that.
Na nani? Hakuna mtu anayeweza kupeana hiyo.
And here's another thing it is too. There's the three M's.
Na jambo lingine pia hapa, napenda hili neno,
I like this word. I hope it's the true word.
natumai neno la kweli
It's a metamorphic birth.
ni kuzaliwa kunakoendelea.
It's a metamorphic birth.
Ni kuzaliwa kunakoendelea.
What does that mean?
Ina maana gani?
I love that word. It's very good.
Napenda neno nzuri
Metamorphosis takes place.
hiyo.
When
Yale mabadiliko kama vile kipepeo pale anapoanzia na kuendelea.
a metamorphosis takes place, a new creature has been created.
Wakati kipepeo hatimaye kuwa kipepeo, kuna vile zile hatua ambazo zinapitia kitambo awe kipepeo,
A new creature who's indwelt by God.
yaani kiumbe kipya ambacho kimejawa na Mungu.
That never happened before.
Hiyo haijawahi kufanyika hapo awali,
Indwelt by God the Holy Spirit.
kujawa na Mungu Roho Mtakatifu.
What does Jesus say in John 14:17?
Ya Yesu anasema nini katika Yohana 14:17?
I'll pray the Father, he'll give you another helper,
Nitaomba Baba wapatie msaidizi mwingine
that he may abide with you forever.
ili akae nanyi milele.
14:17, the Spirit of truth,
17, Roho wa kweli
whom the world cannot receive,
ambaye ulimwengu hawezi kumpokea,
because it neither sees him nor knows him,
maana haimuoni wala kumjua, lakini nyinyi mwamjua,
but you know him, for he dwells with you, and he will be in you.
maana anakaa nanyi naye atakaa ndani yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
So number three, it's a monergistic, then it's a metamorphic birth.
Jambo la tatu ni kubadilishwa ambako ni kwa kipekee,
Number four, it's an illuminating birth.
na jambo la nne ni kuzaliwa ambako kunaangazia
And it's not referring to physical eyes
na iashirii macho ya kiasili ama kuwa na macho.
or having physical sight. It's talking about spiritual eyes,
Inaongea kuhusu macho ya rohoni,
having a spiritual perception,
yaani kuwa na ufahamu wa rohoni,
spiritual understanding
ufahamu wa kiroho
with spiritual insight.
na kuwa na undani wa kiroho.
And what is the effect of that?
Je, madhara hiyo ni nini?
In Romans chapter 15, verse 21,
Warumi 15:21
it tells us, to whom he was not announced,
nasema kwa yule ambaye hakutangaza, kwake yule ambaye hakutangaziwa
they shall see.
watamuona,
Those who have never heard,
na wale ambao hawakusikia
they will understand.
wataelewa.
This is God's promise, and it's happening to many, even through the WTC course.
Hii ni ahadi ya Mungu na inafanyikia watu wengi hata katika shule hii,
Because it says in the gospel, the power of God to salvation has been revealed.
maana ndani ya Injili uwezo wa Mungu kwa ajili ya wokovu umefunuliwa.
So the true gospel has been rediscovered.
Kwa hivyo ile Injili ya kweli imepatikana,
And it was found under a pile of Pentecostal religious rubbish.
na imepatikana katika kutoka kwa ule uchafu wa Kipentekote.
Verse 4,
Mstari wa 4,
Nicodemus said to Jesus,
Nikodemo akamwambia Yesu,
how can a man be born when he's old?
je, mtu anawezaje kuzaliwa akiwa mzee?
He can't enter a second time into his mother's womb, can he?
Hawezi kuingia mara ya pili tumboni mwa mamake je?
So Jesus talks about two births.
Sababu Yesu akaongea kuhusu kuzaliwa mara mbili.
In verse 6, he talks about that which is born of the flesh.
Mstari wa 6 anaongea kuhusu kile kilizaliwa na mwili.
That's your first birth.
Huko ni kuzaliwa kwa kwanza.
Everyone here today has had a first birth.
Kila mmoja wetu wana wakati ambapo walizaliwa.
Then Jesus said, that which is born of the Spirit is spirit.
Na Yesu akasema, na kile ambacho kimezaliwa na roho ni roho.
So there must be this second birth in order to enter the kingdom of God.
Lazima pawe na huku kuzaliwa mara ya pili ili kuingia katika ufalme wa Mungu.
So Nicodemus, by his response, confirms his spiritual ignorance.
Kwa hiyo Nikodemo kwa mwitiko wake alithibitisha kutofahamu kwake kiroho.
And despite all his religious learning and Bible knowledge,
Na kando na ufahamu wake wote wa kidini,
he confirmed that he was ignorant of why he needed to be born again.
alithibitisha kwamba hakuwa anaelewa ni kwa nini alihitaji kuzaliwa mara ya pili.
There's many things we could say about that,
Pana mengi ya kusema kuhusu hiyo,
but just one will suffice for the moment.
lakini moja kwa ajili ya muda.
Romans chapter 8, verse 7.
Warumi 8:7.
It says, the natural mind or the carnal mind
Sa mtu wa mwilini
is enmity against God.
yeye yuko dhidi, ana uadui dhidi ya Mungu,
It's not subject to the law of God,
hawezi kujitiisha kwa sheria ya Mungu
neither indeed can be.
na hawezi kujitiisha.
So we don't like to retain God in our knowledge.
Hatupendi kuwa na Mungu katika mawazo yetu.
I can only tell you from a personal Testimony,
Naweza nikawaambia kwa ushuhuda wa kibinafsi,
I would never have opened the Bible.
mimi singewahi kufungua Biblia,
Even though we had Bibles in our house,
japokuwa tulikuwa na Biblia nyumbani,
I was revolted by them.
nilikuwa vinanichukia, nilikuwa si vitu vya kunivutia.
I had a mixture of revulsion and fear when I looked at the Bible.
Nikiangalia Biblia nilikuwa na hofu nyingi, hata sikutaka kuisoma,
And the thought of God, I pushed away from my mind as far as I could get.
na mawazo kumuhusu Mungu nikawa naziondoa, sitaki kumfikiria Mungu.
I didn't like to retain God in my knowledge.
Sikupenda kuwa na Mungu kwa mawazo yangu.
So my mind was at war with God.
Kwa hivyo akili yangu ilikuwa vitani na Mungu,
And I was definitely not subject to the law of God.
na sikuwa nimejitiisha kwa sheria ya Mungu.
But I'm not the only one who's like that.
Lakini sio mimi wa pekee ambaye nilikuwa hivyo.
Every single person who's not born again,
Kila mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili
you're either the younger brother in the pig swill,
ni either way ni yule mwana mpotevu ambaye alienda kulisha nguruwe,
or you're the older brother who's trying to serve the Lord so he doesn't go to hell.
ama wewe ni yule ndugu mkubwa ambaye anajaribu kutumikia Bwana ili usiende jehanamu.
So Nicodemus has no ability to understand
Kwa hivyo Nikodemo hana uwezo wa kuelewa,
any more than a corpse in the local morgue can see or know anything about the world he's just left behind.
yaani kama vile tu mzoga ama mfu hawezi kuelewa ama kuona yanayomzunguka.
As Ellie would say, you can play his favorite music, there's no response.
Na kama vile ile angelisema, unaweza ukachezea maiti mziki wake anaupenda na hakuna mwitiko.
You can offer him a nice piece of tilapia, but he's not hungry.
Utampatia samaki wa ngegee lakini hana njaa.
He hasn't even eaten for a week and he's still not hungry.
Yeye hajakula kwa juma zima lakini hana njaa.
He's lost his appetite.
Amepoteza hamu.
Natural men universally have zero appetite for God.
Mtu wa mwilini ana azma ama ana tamaa kwa ajili ya Mungu kivyovyote vile.
I've found that to be true.
Amepata hayo kuwa ni kweli.
Very, very few people can retain God in their knowledge.
Ni watu wachache wanaweza kudhibiti mawazo kumhusu Mungu katika akili yao.
You can tell them for an hour all about the things of God and go back one day later, they've forgotten it all.
Unaweza kuambia lisali zima kuhusiana na mambo ya mbinguni, lakini baada ya siku moja yote wamesahau kile ambacho umewaambia.
So a natural man can't see because he has no ability.
Kwa hivyo mtu wa mwilini hawezi kuona, maana hana uwezo.
He's 100% spiritually blind.
Yeye ni asilimia kipofu,
He's spiritually dead. That's why he's spiritually blind.
yeye ni mfu kiroho, kwa sababu ndio maana ni kipofu kiroho.
So when Jesus said, unless you're born again, you can't see or you can't enter the kingdom of God.
Yesu anasema usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ama kuingia katika ufalme wa Mungu.
And that's the same problem of all mankind. He's not his own. That's the same with every person.
Na hiyo ni shida ya kila wanadamu wote, kila mtu.
So our problem is not so much what we do or we don't do.
Na shida yetu sio kile ambacho tunafanya ama hatufanyi.
Our problem is much deeper than that. It's what we are.
Shida yetu ni vile tulivyo, jinsi tulivyo.
We have a heart problem.
Tuna shida ya moyoni.
So when God created mankind, he created him in his image.
Mungu alimuumba mwanadamu alimuumba kwa umbo lake.
And Adam lived 130 years. He was made in the image of God to start with.
Adamu aliishi miaka kama gani?
When Adam was made by God, he was made in the image of God.
Wakati Adamu aliumbwa na Mungu, aliumbwa katika sura ya Mungu.
But in Genesis chapter 5, verse 3,
Lakini Mwanzo 5:3
Adam lived 130 years,
Adamu akaishi miaka 130
and he begot a son in his likeness, not in God's likeness.
na akamzaa mwana kwa sura yake.
So we are born in Adam, and we carry his legacy of spiritual death and corruption in our nature.
Tumezaliwa ndani ya Adamu na tumebeba ufisadi na asilia yake katika asili yetu.
Degenerate by nature.
Yaani kiasilia sisi ni watu wapotovu.
Do you see you need to be regenerated?
Je, unaona hitaji lako kuzaliwa mara ya pili
From degenerate to regenerate.
kutoka ufu hadi kuwa hai,
To be regenerated into God's likeness.
ili ukabadilishwe katika sura ya Mungu?
So we must be recreated or we're not fit for heaven.
Lazima tuumbwe upya ama hatufae kwa ajili ya mbingu.
If you're not born again, you would hate heaven.
Kama hujazaliwa mara ya pili, wewe utachukia mbinguni.
Amen.
Amina.
So we're born dead in Adam, we must be born again into the last Adam.
Tumezaliwa wafu ndani ya Adamu, lazima tuzaliwe tena ndani ya Adamu wa mwisho.
Again, here's a definition.
Pana maelezo hapa.
Well, what does it mean to be born again?
Ina maana gani kuzaliwa mara ya pili?
It's the life of God in the soul of a man.
Ni uhai wa Mungu ndani ya nafsi ya mtu.
It's God implanting new life,
Ni Mungu kupanda maisha mapya, maisha ya uzima wa milele, maisha matakatifu.
eternal life, spiritual life, a holy life.
Into a spiritually dead soul where there was never been spiritual life before.
Kwa nafsi ambayo imekufa, mahali ambapo hapakuwa na uhai hapo awali.
So again, we have to be recreated.
Lazima tuumbwe upya,
And this metamorphosis has to happen.
na haya mabadiliko lazima yafanyike,
A death and a new life has to take place.
ya kwamba mauti na maisha mapya lazima yafanyike.
A recreative miracle has to happen.
Yaani muujiza wa kuumbwa upya lazima ufanyike.
So I looked up the dictionary for a definition of metamorphosis,
Nikaangalia maelezo ya hilo neno metamorphosis,
and it says it's a change of the form or nature of a thing or person into a completely different one.
ni kubadilika kwa asilia ya kitu kutoka kwa kitu kimoja kuwa kitu tofauti kabisa.
And we illustrated that with the caterpillar butterfly analogy.
Na tukapeana mfano wa kipepeo.
You remember how the caterpillar just crawls along very slowly,
Je, unakumbuka vile ambavyo kipepeo huwa anaanzia kuanzia udogo wake anakuwa kama buu,
and it just chews leaves all the time.
alafu anatafuna majani,
That's all it does. It just crawls around eating leaves.
inatambaa, anakula majani kila akitambaa,
Now a metamorphosis takes place,
alafu yale mabadiliko yanapofanyika,
and it goes into a death cycle
alafu anapitia mahali pa kifo
in a thing called the chrysalis.
na kitu ambacho kinaitwa chrysalis.
And if you look at it under a microscope, you can see the struggle taking place.
Ukiangalia kwa hicho chombo utaona ule mng'ang'ano unaoendelea,
It's changing its nature.
inabadilisha asili yake.
And it's in this death cycle.
Ni katika hii hali ya kama kufa,
So there has to be a death cycle
lazima pawe na hali ya ufu
before there can be a life cycle.
kabla kuwa na uhai.
Amen?
Amina.
But when it comes out of this chrysalis,
Lakini akitoka kwa hiyo nyumba yake
it's a completely different creature.
anakuwa kiumbe tofauti kabisa.
All of a sudden, it's got wings, and it can fly.
Tayari wanakuwa na mbawa, anaweza kupuruka.
And it's got these big telescopes on the front of its nose.
Alafu ana haya hizi pua ndefu ndefu mbele yake.
It's no longer interested in leaves.
Sasa usiki ama ajali yale majani,
It's just flying around looking for flowers to inject and to suck nectar out of.
yaani anapuruka akitafuta maua ya kuweza kuvuta maji yake.
And when you become a new creature and you got new life in you,
Unaofanyia kiumbe kipya na una maisha mapya ndani yako,
you stick your nostrils in here
kila wakati pua lako liko hapa,
and you're sucking nectar out of this Word of God.
na wewe unavuta maji matamu kutoka kwa neno la Mungu, unapata uhai kutoka kwa neno la Mungu.
You get life from the Word of God. It says we're born again by the engrafted Word, which is able to save our soul.
Tumezaliwa mara ya pili kwa neno ambalo linaweza kuokoa nafsi zetu.
So we're always looking in here.
Kila wakati tunaangalia hapa ndani,
We're hungry for nectar. We get it from the Word of God.
tuna njaa kwa ajili ya maji matamu ya maua tunapata kwa neno la Mungu.
So if you're born again, the old you has died.
Ukizaliwa mara ya pili, ile asili yako ya zamani imekufa,
You've risen to new life in Christ.
umejia maisha mapya ndani ya Kristo, na una asilia mpya, una hamu mpya,
And you have a new nature. You have a new appetite. You love what you once hated,
unapenda yale ambayo uliyachukia hapo awali, ambayo ilikuwa ni utakatifu,
which was holiness. And you love God, whom you once hated.
na unampenda Mungu ambaye ulimchukia wakati mmoja,
And you hate what you once loved.
na unachukia kile ambacho ulipenda wakati mmoja.
You once loved sin,
Ulipenda dhambi wakati mmoja, na sasa unachukia dhambi.
and now you hate sin. So you have this new nature.
Kwa hivyo na hii asilia mpya.
In Colossians chapter 3, verses 1 to 3,
Wakolosai 3:1-3.
the question, if then you were raised or resurrected with Christ,
Swali, kama mmefufuliwa pamoja na Kristo,
seek those things which are above,
tafuteni mambo yaliyo juu, mahali Kristo alipo,
where Christ is, because you died,
kwa sababu ulikufa
and your life is now hidden with Christ in God.
na maisha yako sasa yamefichwa katika Mungu ndani ya Kristo.
The first effect of the new birth,
Hiyo ndio matokeo ya kwanza ya kuzaliwa mara ya pili.
there's a death cycle.
Pana hali ya ufu, ulikufa.
You died. Do you remember when you died?
Je, unakumbuka wakati ulipokufa?
Have you been to your funeral?
Je, umewahi kuwa kwa mazishi yako?
Anybody here been to their funeral yet?
Nani amewahi kuhudhuria mazishi yake?
It was the best funeral I've ever been to.
Pia ndio mazishi ya mazuri ambayo yamewahi kuwepo.
Can you say amen?
Tunasema amina.
The old me is gone, hallelujah.
Yule mtu wa zamani ameondoka, sio mimi ambaye ninaishi tena,
It's no longer I who live, but Christ who lives in me.
ni Kristo anaishi ndani yangu.
The life I now live, I live by the faith of the Son of God who loved me and gave himself for me.
Uhai ambao naishi sasa, naishi kwa imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na kujipeana kwa ajili yangu.
This death to life struggle
Kwamba haya mauti
is called conversion.
inaitwa kubadilishwa.
You're now walking in newness of life.
Sasa unatembea katika upya wa maisha.
So 2 Corinthians 5:17,
Wakorintho wa pili 5:17,
if anyone is in Christ, he's a new creature.
mtu yote akiwa ndani ya Kristo yeye ni nani?
He's a new creation.
Yeye ni kiumbe kipya,
All things have passed away.
mambo yote yamepita,
Behold, all things become new.
tazama yote yamekuwa mapya.
That's a description of the new birth.
Hayo ni maelezo ya kuzaliwa mara ya pili.
So it's a spiritual resurrection of one who was dead in the graveyard of this world.
Kwa hivyo ni kufufuliwa wa kiroho kwa yule mtu ambaye aliyekufa katika kaburi za hapa duniani.
So when Jesus came,
Yesu alipokuja
and he came to you who were dead,
na akakujia wewe ambaye ulikuwa umekufa,
he said, arise and live.
sema amka na uishi.
In fact, it says in John chapter 5, verse 25, one of my favorite verses.
Sema Yohana 5:25,
It says, the hour is coming, and now is,
sema saa yaja na saa ipo
when the dead will hear the voice of the Son of God,
wakati wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na watakaoisikia wataishi.
and those who hear will live. Again it says,
Tena inasema
blessed are those who have taken part in the first resurrection.
heri wale walioshiriki ufufuo wa kwanza.
And if you've been born again, you have been resurrected.
Na kama umezaliwa mara ya pili, wewe umefufuliwa.
You were in Christ.
Ulikuwa ndani ya Kristo, alipokufa ulikufa.
When he died, you died. When he rose from the grave, you rose from the grave.
Kufufuliwa kwa wafu pia ulifufuliwa kwa wafu.
He was your representative and your substitute.
Yeye alikuwa ni mwakilishi na mbadala kwa ajili yako.
We heard about that just the last message.
Tulisikia hiyo ujumbe wa mwisho.
So when the Lord Jesus Christ arose from the grave,
Wakati Yesu alifufuka kutoka kwa wafu,
he arose as the representative of his people,
alifufuka kama mwakilishi wa watu wake,
of his bride, the called out ones.
bi harusi wake, wale walioitwa.
What do we mean, the called out ones?
Je, na maana gani wale walioitwa?
What are the called out ones?
Wale walioitwa ni gani?
Have you been called?
Je, umeitwa?
Many are called.
Wengi wameitwa.
Have you been called?
Je, wewe umeitwa?
The Bible says we're called out of darkness.
Biblia inasema tumeitwa kutoka gizani.
The called out ones are called the ecclesia.
Wale walioitwa wanaitwa eklesia, kumaanisha kanisa.
That's those ones who have been raised from the dead. They've heard the voice of the Son of God.
Wale waliofufuka kutoka kwa wafu wamesikia sauti ya mwana wa Mungu,
Raised to new life.
kufufuliwa kwa maisha mapya.
And just as Jesus Christ was called the first fruits of them that sleep,
Kama vile ambavyo Yesu Kristo aliitwa mazao ya kwanza kwa wale waliolala,
the full harvest must follow. Jesus will see the travail of his soul and be satisfied.
ya kwamba ile mavuno kamili lazima yafuatie. Yesu ataona kazi yake.
So just as we bore the image of the first Adam,
Kama vile tulichukua sura yule Adamu wa kwanza,
we must bear the image of the second Adam,
tutakuwa na sura yule Adamu wa pili,
our covenant head.
yule ambaye ni kichwa chetu cha maagano.
We must bear the image of the Lord Jesus Christ.
Lazima tuwe na sura ya Bwana Yesu Kristo.
This is very much a part of God's covenant engagements, Jesus Christ's covenant engagement.
Hii ni sehemu ya maagano ya Mungu kati ya Mungu na Kristo.
It says, those whom he foreknew, he called.
Sema wale aliowajua kimbele aliwaita,
Those he called, he predestined. Those he predestined, he justified.
wale aliowaita aliwachagua tangu kimbele na akawahesabia haki,
That we might be made into the image of Jesus Christ.
ili tukaweze kufanywa katika sura ya Yesu Kristo.
So if you're born again, you've already experienced the resurrection and regeneration.
Kama umezaliwa mara ya pili, tayari umepata ujuzi wa ufufuo, unakula kuzaliwa kupya.
You have the new birth. You're part of the first resurrection.
Wewe ni sehemu ya ufufuo wa kwanza.
You've had life from the dead.
Umesikia kupata uhai kutoka kwa mauti.
And the second death has no power over you.
Yale mauti ya pili hayana uwezo juu yako,
You cannot go into condemnation. It's not possible.
hawezi kuhukumiwa tena, haiwezekani.
In other words, you will never come into condemnation.
Kwa maneno mengine,
There's no condemnation for those who are in Christ.
hapata kuwa na hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo.
So my question for you to hear today is this.
Na swali langu kwenu ni hili:
Have you heard the voice of the Son of God?
Je, umesikia sauti ya mwana wa Mungu?
He's calling every one of you here today
Anaita kila mmoja wenu hapa leo
to come to him to receive life.
ukaweze kumjia kupokea uzima,
Not to go to the preacher.
sio kumwendea mhubiri,
You go to Jesus Christ.
unamwendea Yesu Kristo.
He is life itself. He says, I am the way, the truth, and the life.
Yeye ndiye uhai. Alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
And it says to all who received him.
So kwa wote waliompokea,
So you might be asking, how can a dead man hear?
labda unauliza, je, mtu mfu atasikia vipi?
That's what happened when Jesus sends his miracle working power.
Hayo ndio hufanyika wakati Yesu anapotuma nguvu zake za muujiza.
He enables you to hear and respond.
Anakuwezesha kusikia na kuitika.
In other words, if you haven't been born again, plead with Jesus.
Kama hujazaliwa mara ya pili, wewe mlie msihi Yesu, mwambie Yesu, niokoe, mimi sijazaliwa mara ya pili.
Lord, save me. I'm not born again. Come into my life, Lord.
Wewe ingia ndani ya maisha yangu
Rescue me.
ukanisuru.
He will answer you.
Atakujibu.
It's a promise.
Ni ahadi.
It says, whoever calls upon the name of the Lord
Sema yeyote atakayeliitia jina la Bwana, anasema huenda akaokoka, huenda akaokoka,
might be saved, could be saved, will be saved.
ataokolewa.
Did you get that?
Je, ulipata hiyo?
God cannot lie.
Mungu hawezi sema urongo.
If anyone here perishes, it will be your own fault.
Mtu yeyote akiangamia itakuwa ni makosa yako.
And as though God, even though God is sovereign,
Japokuwa Mungu ni mwenyezi,
the call to you and everyone else.
ule mwito kwako na watu wengine wote.
Today, if you will hear his voice, harden not your heart.
Leo ukisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Seek the Lord while he may be found.
Mtafute Bwana angali anapatikana.
Call upon him while he's near.
Wewe muite akiwa karibu,
Call upon him right now.
ukamuite sasa hivi.
So the effectual call of God demands a response.
Ule mwito wa Mungu unahitaji mwitiko.
You who are dead, he made alive,
Wewe ambao ulikuwa mfu alikufanya kuwa hai,
and yet we're required to call upon the Lord.
na tunahitajika kumwitia Bwana.
So I want to finish with these thoughts.
Nataka kumaliza na mawazo haya.
The new birth is a heavenly birth.
Kule kuzaliwa kupya ni kuzaliwa kutoka mbinguni,
It's a miraculous birth.
ni kuzaliwa kwa kimiujiza,
It's a monergistic birth.
ni kazi ya Mungu pekee,
It's a metamorphic birth.
ni kazi ya kubadilishwa, ni kazi ya kuangaziwa, na ni kuzaliwa kwa kutakasa.
It's an illuminating birth. It's a cleansing birth. Many religious people perish trusting in their baptism and their religious commitment.
Watu wengi huwa wanaangamia wa dini wakiamini ubatizo wao na matambiko yao ya kidini.
And no amount of water can wash away the foul pollution of your soul.
Hakuna kiwango cha maji kinaweza kuosha uchafu wa nafsi yako.
So when he says that I'll sprinkle you with clean water,
Unaposema hata kunyunyizia maji safi,
it's talking about spiritual cleansing.
inaongea kuhusu kusafishwa rohoni,
It's not H2O, it's not water.
sio maji tu halisi.
Many, many people were baptized.
Watu wengi sana walibatizwa,
And if baptism was so important,
na kama ubatizo ulikuwa ni ya muhimu,
why did Paul say, to my knowledge, I never baptized anybody?
kwa nini Paulo anasema sikubatiza mtu yeyote?
That which is born of the flesh is flesh.
Kilichozaliwa na mwili ni mwili,
That which is born of the Spirit is spirit.
na kilichozaliwa na roho ni roho.
First the natural, then the supernatural.
Kwanza ile ya mwilini, alafu ile ya kipekee.
The first birth is from the earth and the second birth is from heaven.
Kule kuzaliwa kwanza ni kutoka duniani, ile ya pili kutoka mbinguni.
So it's an instantaneous birth.
Ni kuzaliwa kwa papo hapo.
In Acts 16:14, God opened Lydia's heart.
Matendo 16:14, Mungu akafungua moyo wa Lydia,
She was saved instantaneously.
aliokolewa papo hapo.
Again, the Philippian jailer.
Yule askari jela
He said, what do I have to do to be saved?
akauliza, nifanye nini niokolewe?
What did Jesus say?
Yesu akamwambiaje?
Paul said, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved.
Paulo akamwambia, mwamini Bwana Yesu Kristo nawe utaokolewa.
And he was saved that very night.
Na akaokolewa usiku ule.
So it's an instantaneous birth.
Ni kuzaliwa kwa papo hapo,
But it's a sovereign birth.
pia ni kuzaliwa kwa kiungu.
You can see the wind, you can see where it blows.
Unaweza kuona upepo
It says it blows here, it blows there. You can't see the wind, but you can see the effect of the wind.
inaporusha hapa na pale, lakini huwezi kuona huo upepo, unaweza kuona madhara yake.
So is with everyone who's born of the Spirit.
Hivyo ndivyo ilivyo kwa watu wote waliozaliwa na Roho.
And the effect of someone who's born of the Spirit,
Na mguso wa mtu aliyezaliwa na Roho,
You'll see that all your best works were filthy rags.
Utaona matendo yako yote mazuri yalikuwa ni kama tambara machafu.
You'll trust Christ alone as your Lord and Savior.
Utamsadiki Kristo pekee kama Mwokozi,
And like a newborn baby,
na kama mtoto mchanga
you'll be hungry for the milk of God's word.
utakuwa na njaa ya kiu ya neno la Mungu.
So lastly, it's a sovereign birth.
Mwisho ni kazi ya Mungu.
In other words, when I said before, the wind blows where it wills,
Kwa maneno mengine, vile nilivyosema, upepo uvuma utakako,
and you can't see it, don't know where it comes from, where it goes.
huwezi kuona, hujui umetoka wapi unaenda wapi.
So it is with everyone who's born of the Spirit.
Ndivyo ilivyo kila aliyezaliwa kwa Roho.
I have no religious pedigree.
Mimi sina uzao wa kidini.
I don't come from a long line of born-again Christians,
Mimi sitoki kwa uzao mrefu wa Kristo aliyezaliwa mara ya pili, na hata mke wangu,
and neither does my wife. She's the only Christian who has ever been in her family,
yaani ndiye Mkristo pekee ambaye amewahi kuwa katika jamii yake yote,
and I'm the only Christian that's ever been in my family.
na mimi ndiye Mkristo pekee katika jamii yao yote, yeye ndiye Mkristo.
I don't deserve it.
Sistahili,
God sovereignly moved.
ni Mungu kwa tendo lake la neema ya kipekee,
He even saved us both.
na akatuokoa sote.
Well, he might have sometimes, often happens in families, he saves the husband, not the wife, or the wife, not the husband.
Wakati mwingine hufanyika uokoa mke na sio bwana, na bwana sio mke, lakini nashukuru Mungu,
But we're very, very grateful, because we certainly know salvation doesn't run in bloodlines.
maana wokovu sio urithi wa jamii.
And if you're saved, it doesn't mean you're saved because or your father was saved or your mother was saved.
Na kama umeokolewa haimaanishi kwa sababu babako mamako alikuwa ameokolewa.
So there's no family legacies in the kingdom of heaven.
Hakuna urithi wa wajukuu katika ufalme wa mbinguni.
There's no grandchildren in the kingdom of heaven. It's not of blood.
Hakuna wajukuu katika ufalme wa mbinguni.
It's not of the will of the flesh.
Hakuna sima kwa mapenzi ya mwili.
You can't work for it. You can't deserve it. It's not the will of the flesh.
Huwezi kufanyia kazi, huwezi uistahili,
And it's not the will of man.
na sio mapenzi ya mtu.
In other words, and this is a sobering thing, it's not the will of man. That includes you and me.
Hiyo inakujumuisha wewe na mimi.
We can't will ourselves into the kingdom.
Hauwezi ukaamua kuingia katika ufalme,
And I cannot preach or argue anybody into the kingdom. I can't argue a dead person to life.
na huwezi ukamjadili mtu mpaka akaingia katika ufalme.
So we are in God's hands.
Kwa hiyo tuko mikononi mwa Mungu.
There's no ritual that can make someone born again.
Hakuna hata matambiko ambayo inaweza kufanya mtu azaliwe mara ya pili.
What can a dead person do?
Mtu mfu anaweza fanya nini?
Nothing.
Si chochote.
So as we finish, this new birth is radical.
Namaliza. Yaani ili huku kuzaliwa mara ya pili ni tendo halisi.
You're taken out of the devil's kingdom.
Unatolewa kutoka kwa ufalme wa shetani,
You're translated into the kingdom of God.
unahamishwa katika ufalme wa Mungu.
You go from death to life.
Kutoka kwa mauti kuingia uzimani,
You go to the roots of what you were in Adam,
na unaenda katika ile misingi ya yale uliyokuwa ndani ya Adamu,
and God deals a death blow to who you were,
na Mungu anakubadilisha vilivyo kwa ile kale yako.
to the old you. John the Baptist said the axe is laid to the root of the tree.
Yohana Mbatizaji akasema kwamba shoka limewekwa katika shina la mti
So the branch of your old sinful nature,
kwa ile tawi la asili yako ya dhambi.
an axe has been taken to it.
Yaani pana shoka ambalo limewekwa pale tayari.
You're no longer a slave of sin.
Wewe tena si mtumwa wa dhambi,
You've been set free. The chains are gone.
umewekwa huru, ile minyororo imeondoka,
The prison doors are thrown open. You're a new creature.
milango ya gereza imefunguliwa, ni kiumbe kipya,
And you love and glory in the cross of Jesus Christ.
na unapenda na kufurahia msalaba wa Yesu Kristo,
And you rest in Jesus Christ and his righteousness alone as the guarantee of your salvation.
na unapumzika ndani ya Kristo kama thibitisho na haki yake kama thibitisho ya wokovu wako.
So as we close, I must ask,
Napofungia, lazima nikuulize,
does this describe you?
je, anakueleza wewe?
Does this describe you?
Je, anakueleza wewe umezaliwa mara ya pili?
Are you born again? Do you bear the marks of the new birth?
Je, una alama za kuzaliwa mara ya pili?
Is there any evidence that you're a new creature?
Je, kuna ishara yote kama wewe ni kiumbe kipya?
What are the marks of the new creature?
Mojawapo ya alama za kiumbe kipya,
What you once hated or at best tolerated, but found very boring, you now love.
yaani yale mambo ambayo ulikuwa unayachukia na ikawa nakuboesha, sasa unayapenda.
Old things have passed away.
Mambo yote yamepita, una macho mapya,
You have new eyes, a new godly nature, a new appetite for the things of God.
una hamu na tamaa mpya kwa ajili ya mambo ya Mungu,
You have a hunger for God. You love Him and you want to know Him more and more.
una njaa kwa ajili ya Mungu, unapenda, unataka kumjua zaidi na zaidi,
And you love His Word and find it gives food to your hungry soul.
unapenda neno lake
You can't live without Him.
Na unapeana chakula kwa nafsi yako ya njaa, huwezi kuishi bila hiyo.
When Christ, who is your life, appears,
Wakati Kristo ambaye ni uhai wako atakapotokea, utakuwa kama yeye.
you'll be like him. You've found a new family in Christ.
Umepata jamii mpya ndani ya Kristo,
And I found for myself, I'm closer to those in Christ than I am to my natural family in the UK.
na nimepata mimi niko karibu na wale wako ndani ya Kristo kuliko jamii yangu wenyewe wakiwa kule Uingereza.
In fact, your natural family might be very hostile to you,
Kwanza hata jamii yako huenda wakawa wakali kwako,
especially if they're religious.
hasa wakiwa wa dini.
So if you found Christ, you can rejoice.
Kama umempata Kristo unaweza ukafurahi.
You're now a partaker of the divine nature,
Sasa wewe ni mshiriki wa asili ya kiungu, sehemu ya jamii ya milele ya Mungu.
part of the eternal family of God. And so I leave this with you.
Nitawachia hii.
Cannot enter or cannot see unless you're born again.
Huwezi kuona ama kuingia usipozaliwa mara ya pili.
Nothing more important.
Hakuna jambo lolote la muhimu.
Examine yourself that you are born again.
Wewe jichunguze kama umezaliwa mara ya pili.
And if you're not, seek the Lord until you are.
Kama hujazaliwa mara ya pili, mtafute Bwana hadi uzaliwe.
Amen.
Amina.
Heavenly Father, we do pray for these dear ones.
Baba wa mbinguni, naombea hawa wapendwa,
That, Lord, by your Spirit, you'll work in their hearts.
ya kama Bwana kwa roho wako utafanya kazi ndani yao.
Lord, you're the only one that can raise the dead.
Wewe ndio unayeweza kufufua wafu.
So we appeal to you, Lord.
Nakusihi Bwana, leta utukufu kwa jina lako.
Bring glory to your name. May Jesus Christ see the travail of his soul and be satisfied.
Wacha Kristo atoshelezwe na kazi yake, kwa jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen. Thank you.
Amen.
Oh, that's the questions, is it?